Wengine.
Kwa nini yako upeani?
Haya.
Unataka tu yangu nipeane.
Kwa sababu ndio amekaa karibu na Biblia. Mpe asome.
Kwa hiyo amekuwa maskini.
Mpatie basi asome.
Ukikuja kwa kanisa maiki ni mingi.
Kumbe bwana Godfrey, usipende.
Iko na maiki zao, pasta ako na yake. Unaona? Sasa hii tunashinda tukirudisha hapa, tukirudisha hapa.
Haya, sawa, utapewa.
Hapana.
Mpe asome haya kwanza. Mpe asome 3:1 Waebrania.
Kwanza tukununulie tukununulie maiki.
Asome hiyo haya kwanza. Sawa, mpe asome kwanza. Mpe. Unapenda mic kama ice cream. Mpe hiyo. Hii sio ice cream. 3:1. Unapenda, unajua Godfrey hapewi mic kanisani. Sasa anasikia raha ile kushika mic. Kanisani huwa anafagia kanisa. Sasa hivi amekuja hapa anasikia raha.
Wewe soma baba.
Sasa kesi tumepeleka kwa Biblia. Subiri. Godfrey sikiliza.
Pikipiki pale mwambie iangaliwe.
Tulia, pikipiki iko sawa, tuko hapa nayo. Iko hapa.
Haiwezi enda, haiwezi enda.
Godfrey sikiliza.
Sikiza.
Nisikize. Wakristo sikizeni. Godfrey sikiliza.
Kabisa.
Wewe ulisema Yesu si mtume. Mimi nikasema Yesu ni mtume.
Yeah.
Sasa tunasoma Biblia iseme kweli. 3:1 Waebrania soma.
Na hana maandiko mwalimu mwenyewe.
Anzia moja.
Soma hiyo.
Anzia moja.
3:1 inasema.
Anzia moja, anzia moja.
Anzia moja
3:1 inasema,
Anzia moja, 3:1.
kwa hiyo ndugu watakatifu
Kwa hiyo polepole. Ndugu watakatifu.
Sikiliza, ndugu watakatifu,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
Ngoja. Ni Biblia unasoma, sio Korani.
Soma pole pole.
So Biblia lazima tukutrain venye tunasoma polepole.
Pole pole. Soma pole pole, soma pole pole.
Unaambia hao watu anza anza polepole.
Anza tena.
Huyu anafanya practice ya kuwa pastor bwana.
Soma mwalimu.
Inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu.
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
Ngoja, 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 walia ndugu zangu walia. Kwa hiyo.
ndugu watakatifu. Bwana Godfrey.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Qur'ani hii
Sikiliza, alif lam mim maana yake ni ili kuonyesha hii Qur'ani.
imefanywa kwa hizo harufu za alif b mpaka ye.
Mpatie. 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 Waislamu takbir! Takbir!
Inna Allah. Hebu sikilizeni hapo. Umeniuliza, nikikuuliza ukinijibu nitakuwa Islamu. Si umeniuliza hivyo?
Umesikiza jibu?
Hii umejibu alif lam mim maana yake ni nini?
Mpe arudie, mpe arudie.
Maana yake ni nini?
Mpatie basi asome.
Asome hii tena, aendelee kusoma.
Mpe asome usikilize. Haya, mpatie asome. Mpe asome. Ujue shida ya Almayo anarukaruka.
Mimi nakwambia, angalia.
Mpatie basi, mpatie msomaji asome.
Nakwambia alif lam mim maana yake Yesu ni Bwana.
Mpatie.
Alafu wewe lete maana nyingine. Mimi nakwambia hivyo. Wewe lete maana nyingine.
Kumbe unajua, haya mpatie basi. Mpatie basi.
Haya.
Kumbe anajua, haya mpatie basi.
Anajua Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana.
Patia yeye, patia yeye. Kumbe anajua alif lam mim maana yake Yesu ni Bwana na iko kwenye Qur'ani. Kumbe wanaojua Yesu ni Bwana ni Waislamu. Si ungesilimu basi. Nini ya kufanya ukae huko? Soma hiyo aya. Soma alif lam mim.
Alif lam mim.
Sasa Almayo, acha mchezo eh? Wewe ni mtu mzima, sikiliza kwa umakini, tunakufundisha. Hii ni class tumekutia. Sikiliza sasa, ehe.
Sura nyingi.
Anza alif lam mim, ehe.
Alif lam mim.
Sikiliza Almayo, alif lam mim.
Sura nyingi
Kwanza Almayo, unafaa kujua sura nyingi huwa zinaanza kwa hizi herufi alif lam mim.
zinaanzwa kwa namna hii
Endelea.
ili kuonyesha
Sasa hii alif lam mim maana yake inaonyesha kuwa
hii Qur'ani hii imefanywa kwa hizo harufu za alif b mpaka ye,
hii Qur'ani hii endelea sasa. Ehe.
na kuambiwa makafiri,
Unaona sasa wanaoambiwa ni kina wewe Almayo, makafiri ndio wanaambiwa hizi alif lam mim, kuonyesha Qur'ani imeanza na hizo herufi za alif lam mim mpaka ye. Endelea.
nyinyi mnasema kuwa hii Qur'ani kaizua Nabii Muhammad,
Wewe unasema hii Qur'ani imezua Nabii Muhammad. Endelea.
hakuteremshiwa na Mwenyezi Mungu.
Mnadai kuwa hakuteremshiwa na Mwenyezi Mungu, basi
Basi hebu nyinyi
hebu wewe Almayo nawe
fanyeni kama hii.
leteni kama hiyo Qur'ani inayoanza na alif lam mim kama unaweza.
Hebu sikilizeni hapa.
Sasa subiri Almayo, subiri kidogo, subiri kidogo basi.
Ili hebu kidogo tafadhali. Wewe umeweka hoja, wacha nitengeneze.
Kama ni kelele siko, kama ni kelele siko.
Tuko debate.
Ukitaka kelele subiri kidogo basi, ni debate.
Tuko debate. Ndio.
Ukitaka kelele damu haitakasi, damu haitakasi.
Na damu yake na Qur'an Tanzania.
Almayo, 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 damu haitakasi, damu ni najis.
Binadamu na
Huwezi kusema nimetakaswa na damu. Damu ni najis, iko na bakteria. Kwa hivyo wewe umetakaswa na najis, kwa hivyo wewe ni najis. Endelea.
Wewe ndio unanimwambia. Angalia mwalimu, tulia hapo.
Sio mimi. Damu ni najis. Ama Waislamu sio najis? Damu si ni chafu? Damu ndio inabebanga deoxygenated. Zile damu ambazo ziko deoxygenated, ziko na carbon ndani yake, ziko na bakteria. Hata ukiwa mgonjwa, daktari anachukuanga damu kuangalia kuna ugonjwa gani pale ndani. So wewe hujatakaswa na ugonjwa.
Bible inasema sawa, Bible inasema hakuna dhambi itatakaza bila damu kumwaga.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna, hakuna.
Ilikuwa wakati ya kina Musa damu ya kondoo, saa hii ni mwana kondoo ya Mungu Yesu Kristo achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ni uongo, ni uongo. Mungu hataki damu.
Haya, kama ni uongo, endelea, wacha turudi hapa.
Nasema hivi, Mungu, nisikize basi, nisikize. Mungu hizo damu hazitaki. Mungu anazotaka ni ile kutii kwenu. Ukichinja yule mnyama, damu na nyama haifiki kwa Mungu. Kinachofika kwa Mungu ni kutii kwako, ama sio Waislamu? Ile kukubali kufanya ile tendo ndiyo Mungu anaangalia, haangalii ile damu. Ibrahimu alipoambiwa amchinje mwanawe Ismail, sio Mungu alikuwa anataka damu ya Ismail, ni kumtest Ibrahim kama anaweza sacrifice anachokipenda. Na Ibrahim akamchukua Ismail akawa anataka kumchinja, Mungu akamwambia ushatekeleza tayari, umetii.
Akampatia nini? Akampatia kondoo badala ya Ishmaeli. Yesu amekufa badala yako. Basi damu haoshi dhambi. Ngoja kidogo, damu haoshi dhambi, damu haoshi dhambi.
Sio dhambi inaoshwa, sio dhambi inaoshwa,
Maji inaosha, endelea kuosha huko na huko, wewe ndio haoshi kabisa.
dhambi haioshwi, haioshwi na damu. Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi, dhambi haioshwi kwa damu, dhambi huoshwa kwa kutubu.
Umekataa damu ya kondoo. Na oh.
Unatubu, ukitubu Mwenyezi Mungu anasikia toba yako. Na ushahidi wa Korintho wa kwanza 7:10, mpe asome.
Usome hiyo alafu usome wa Yohana wa kwanza 1:6. Hata yangu usikatae.
Haya, sawa.
Asante. Somea mbili yote asome, sikilizeni, ataepa asomi yangu.
Yako sinasomwa, shida iko wapi? Wakorintho wa pili 7:10.
Inasema Wakorintho wa pili 7:10
Nakufundisha sasa class. Alma, usikatae hiyo Biblia yako. Hii ni class nimekutia sasa na kufundisha namna ya kusamehewa madhambi yako. Soma hiyo.
inasema maana huzuni
Maana Wakorintho wangapi unasoma?
ndio hiyo iko sawa mwalimu, 2:10. Maana huzuni iliyokuwa jinsi ya Mungu hufanya toba
Endelea. Sikiliza, hufanya toba
liletalo wokovu.
wokovu. Kwa hivyo ili uokoke usamehewe, jambo la kwanza unalofaa ni ufanye toba. Mpe. Tunaambiwa toba huleta nini?
Uokovu sasa kwa
Nisikie, usipige kelele, nisikize. Toba huleta nini?
toba kwa kutubu kwa damu yake Yesu Kristo.
Usiongeze, usiongeze.
Naam, toba. Naam, toba.
Mpe arudie, mpe arudie. Unaongeza Biblia, mpe arudie. Mpe arudie.
Tulia sasa, hakuna mahali utaenda.
Almayo, tulia.
Hii ni bingo.
Unaongeza Almayo, nisikize basi Almayo, nisikize kidogo.
Wewe umetoa haya. Naam. Naam.
Andiko mimi ndo nimetoa.
Asante.
Usiongeze maneno yako.
Haya.
Hauko kanisani, huwezi danganya mtu hapa.
Ndio. Ndio.
Hapa ukweli unawekwa wazi.
Ndio.
Mpe arudie andiko. Wewe unafikiri uko kanisani umejisahau?
Haya.
Mpe arudie andiko, usiongeze.
Mwalimu nitampea arudie, alafu hata yangu usome.
Itasoma, mpe arudie.
Utasoma?
Mpe mpe arudie.
Utasoma? Asante.
Si yako itasoma, nani amekataa? Soma hiyo andiko sasa.
Yako ama Biblia bwana.
Soma.
Huyu ana maandiko yake. Inasema hivi 2:10.
2:10.
Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu, yaani uhuzunike sana kwa sababu ya Mungu, hufanya toba
Maana naam. Sikiliza, hufanya toba.
liletalo wokovu.
Mpe. Tunaambiwa toba huleta nini?
Wokovu
Kwa hivyo kabla ya kuokoka ufanye nini?
lazima utubu.
Mpe sasa. Mpe sasa, mpe.
Haya, soma usome maandiko nimetoa.
Sijamaliza.
Hakuna kitu umemaliza.
Sijamaliza. Subiri, sijamaliza.
Hivyo ndio unapoteza hii watu.
Sijamaliza.
Angalia Waislamu.
Nasema Almayo.
Hawa watu wanataka kujua ukweli.
Ngoja basi, Almayo nisikilize. Nisikilize.
Mwalimu, si ulikuwa umekubali hata haya sikusikilizi.
Si unisikilize basi. Si unisikilize kidogo. Nasema hivi.
Umenidhulumu.
Nasema hivi.
Umenidhulumu.
Sikize basi.
Umekubali haya, umetoa, umesoma na yangu pia usome.
Haya, nauliza hivi. Baba,
Nikuonyeshe hiyo toba ni mpaka damu ya Yesu, hakuna toba.
nakuuliza swali. Nakuuliza hivi, nakuuliza hivi.
Unaniuliza nini hata ile sijamaliza?
Nakuuliza swali ndio utoe haya. Nisikize swali yangu.
Naam.
Usijibu kabla ya mimi kukuuliza. Ninachokukataza ni ukimbilia andiko na hujasikiliza swali. Mimi ninakuuliza hivi, tumeambiwa toba ndiyo huleta wokovu. Swali nauliza, Ili utubu unafaa kufanya nini? Ili utubu unafaa kufanya nini ndio upate wokovu?
Asante.
Umesikia swali?
Nimesikia.
Nimeuliza nini?
Ili upate ili ufanye nini?
Toba. Ili utubu ufanye nini?
Asante, sikiliza hapo sasa.
Haya, sinasikiliza.
Nisomee Yohana, waraka ya Yohana 1:6 hadi 9.
Ili utubie ufanye.
Hebu sikiliza hapo.
Haya, mpe. Haya, soma.
Tulia usikie.
Haya, sina shida, swali yangu iko pale pale.
Kitu utafanya hicho hapa. Asante.
Ili utubie, ndo toba yako ikubaliwe, upate hiyo wokovu unayodai, unafaa ufanye nini kwanza? Waislamu sawa sio sawa? Na Wakristo wamenisikiliza vizuri sana. Biblia inasema toba ndo huwa inaleta wokovu. Swali nimeuliza sasa, ili upate wokovu ndiposa utubu upate wokovu, unafaa ufanye nini ndiposa utubie? Soma sasa, ajibu swali.
Anasema waraka wa kwanza wa Yohana 1:6 hadi 9.
Soma hiyo.
Anasikia baridi, anasikia joto, wallahi sijui kwa nini leo.
Presha imepanda, sukari imepanda.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena
Tulia. Tulia.
tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Endelea. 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 Endelea.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Ukisema wewe huna dhambi,
twajidanganya wenyewe.
kumbe anajidanganya huyo. Kumbe anajidanganya. Kumbe anajidanganya. Sasa swali yangu hukujibu, unajidanganya mwenyewe. Subiri, rudia 1:8. Rudia 1:8.
Inasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi,
Tukisema ya kwamba kama yule ambaye anasema hana dhambi, hati tumeokoka hatuna dhambi.
tumeokoka na damu ya Yesu, twajidanganya wenyewe.
Maliza mistari. Subiri, Waislamu takbir, takbir. Swali niliyomuuliza alishindwa kujibu. Sasa mimi najibu. Waislamu nijibu nisijibu? Nijibu nisijibu? Wakristo nijibu nisijibu? Nimeuliza hivi, ili utubie ndiposa upate wokovu unafaa kufanya nini? Sasa mimi natoa hiyo ya wewe kufanya ndiposa utubie na toba yako ikubaliwe. Qurani 9:27, kiboko yako.
Hujamaliza hiyo maandiko, soma hiyo maandiko.
Soma 9:27 Qurani.
Soma hiyo maandiko.
Haujajibu, inasoma nini? Unajidanganya. Si unajidanganya mwenyewe? Endelea kujidanganya, wacha tusome Qurani itoe jibu. Mtu akitaka atubie ndiposa Mwenyezi Mungu amsamehe, anafaa kufanya nini? Sikilizeni Wakristo sasa, sikilizeni na Waislamu, sikilizeni kwa umakini. Hiyo swali najibu upande yangu, ili huyo Almayo, nisikize basi Almayo, tulia tulia, imesomwa. Ili huyo Almayo atubie na asiwe mwenye kujidanganya, ili toba yake ikubaliwe, afanye nini? 9:27 Qurani.
Inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Endelea kabisa, swadakta.
Kisha baada ya haya
Baada ya haya Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu atawasamehe
atawasamehe awatakao
awatakao katika wale makafiri,
makafiri. Katika wale waliokufuru Mungu atawasamehe. Endelea.
maadamu
Maadamu, hilo sharti, maadamu
watasilimu
watasilimu ndio inatangulia, kisha watubie.
watubie.
Kumbe toba inatanguliwa kufanya nini? Kusilimu. Maadamu watasilimu, watubie. Silimu, utubie. Sawa sio sawa? Kwa hivyo Wakristo wote, kama mnataka kusamehewa na Allah, silimuni, mtubie na Mwenyezi Mungu atawasamehe. Maliza haya.
Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe
Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kwa hivyo wewe silimu, toba yako itakubaliwa.
na
Huja silimu, fi nari jahannam khalidina fiha abada.
abada.
Mpe Joffrey.
Nimeshamalizana na Almayo. Mpatie Geoffrey.
Kwa nini natoroka?
Unajidanganya, kaa chini.
Basi maliza tu ile mistari.
Mpatie Geoffrey. Nishamaliza mimi.
Waislamu
Swali yangu ulishindwa kujibu. Hatukai kwa mtu mmoja wana mpatie next. Narudi kwako. Nikimalizana na Geoffrey narudi kwako.
hao watasoma, watasoma. Wewe umekataa, hao watasoma.
Narudi kwako. Ampatie Geoffrey. Festus anakuja baadaye. Mpe Geoffrey. Almayo anakuja kwako. Nikimalizana na Geoffrey nakuletea kiboko ngine nikutandike.
Hakuna kitu umenitandika, umehepa.
Nimekutandika mbaya sana.
Damu ya Yesu anaosha dhambi.
Damu haioshi dhambi, unajidanganya. Bwana Geoffrey, habari yako?
Mzuri sana.
Karibu katika mkutano.
Asante sana.
Hataki kusoma.
Sasa unajua alidanganywa huyu Almayo, akapewa ration kidogo na wale UN.
Yeah. Aha.
Sasa akaona Ukristo dini ya Mungu, akafuata.
Aha. Aha.
Saa hii hiyo ration ikikatika hiyo unga, atarudi tu hapa.
Aha.
Wewe sio na wasiwasi.
Uko sure?
Hii ni wale watu wetu wametoka upande wa Moyale.
Aha. Eh.
So alipelekewa tu chakula kidogo na kanisa, akaona kidogo iko sawa, sasa ndio hivyo hivyo.
Hakuna ako kwa njia yenye inastahili.
Ametoka Ethiopia.
Na mzee uko sawa kabisa. Kabisa.
Mzee ako sawa?
Kabisa ako kwa laini yenye inastahili.
Oh, wewe unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Godfrey Mwaneki Irongo.
Godfrey Mwaniki Irongo.
Nimetoka mahali inaitwa Othaya.
Umetoka Othaya mahali ya Kibaki.
Kabisa kabisa.
Mahali ya Kibaki kabisa.
Si tumeshuna majani yake huko.
Alikuwa anawaambia nyinyi ni bure kabisa.
Kabisa.
Mavi ya kuku.
Sio sisi ni nyinyi.
Haya, Bwana Othaya, karibu katika mkutano.
Ni nyinyi.
Mimi ni Muislamu na muamini Yesu 100%. Na mimi akida yangu ni kuwa Yesu si Mungu, si mtoto wa Mungu, wala hakufa msalabani. Yesu ni Muislamu over 200%. Alikuwa imamu shekhe. Tunaamini Yesu ni Muislamu na mama yake ni Muislamu. Sasa tunashangaa mnachukua Muislamu mwenzetu mnafanya kwa upande wenu kuwa Mungu wenu. Tunashangaa mnachukua ndugu yetu mnafanya Mungu wenu.
Hakuna. Yes.
Sasa wachana hiyo maneno. Sasa wewe Mkristo una imani yako, una swali ya kuuliza Waislamu?
Kabisa. Waislamu wanaamini Yesu ni mtume ama mtoto wa Yesu wa Mungu.
Mtume wa Mungu? Hapana, sisi tunaamini Yesu ni mtume aliyetumwa na Mungu.
Aha. Aliyetumwa na nani? Na sisi pia tunaamini Yesu ni mtoto wa Mungu. Umepata?
Hati mnaamini nini?
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Yesu
Nao walia wanaamini Yesu ni nani?
nani?
Ni mtume wa Mungu.
Wa Mungu.
Tofauti iko wapi hapo sasa?
Tofauti kwa hapa.
Ah.
Tofauti kwa wapi? Hapa.
Wapi?
Mtu
Nani?
huyo asome Qurani sura ya 5 aya ya 17.
Soma. Qurani si ni Biblia yenu?
Qurani sio Biblia yetu.
Ni nini hiyo?
Qurani ni kitabu cha Mungu, cha Mwenyezi Mungu.
Cha nani? Cha saidia gani ya walia, si ndio?
Haya watu wote sio walia.
Kwani ni Biblia? Sio Biblia, wewe unaita Hapana, Wakristo wanaita Biblia.
Subiri kidogo. Hapana. Wacha basi, subiri.
Lazima tuelewe.
Qurani, nisikize basi.
Ukisoma Qurani mimi sijui.
Subiri. Qurani sio ya waria. Qurani sio ya waria. Qurani ni ya nani? Mpe huyo ajibu. 39:41 kwanza nimalize hiyo. Kumbe kuna typhoid na mimi nadhani uko na malaria. Wacha nitibu typhoid kwanza na nikujie malaria. Anasema Qurani ni ya waria. Sio ya waria. Sikiza, Qurani ni ya nani? Nisikize rafiki yangu Bwana Geoffrey. Godfrey, najibu sasa. Qurani ni ya nani? Wewe umesema ni ya waria, ulikosea. Qurani ni ya nani? 39:41 Sura Zumar. Kwanza niweke sawa hiyo, ajue Qurani ni ya nani. Soma hiyo.
Inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? 39:41.
Inasema sisi,
Mungu anasema nini? Yani sisi Mwenyezi Mungu
tumekuteremshia kitabu hiki
tumekuteremshia wewe Muhammad Qurani hii
kwa ajili ya watu,
kwa ajili
wote.
soma vizuri sasa, rudia.
Sisi tumekuteremshia kitabu hiki
Mungu anasema tumeteremsha Qurani hii kwa ajili ya watu wote.
kwa ajili ya watu wote. Hata Geoffrey.
Mpe. Kwa hivyo Qurani, nisikize kidogo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Amesema aje?
Amesema hivi, nisikize basi.
Sisi.
Qurani ni kitabu, nisikize basi. Nisikize Geoffrey. Usifikirize huyu Almayo.
Mimi niko hapa.
Huyu ako confused kidogo.
Unajua Kristo tuko wangapi? Wapi? Tuko wangapi hapa Kristo?
Hakuna Wakristo? Iko wapi?
Chukueni mikono, tuko wangapi wa Kristo?
Hakuna.
Yeah.
Iko wapi?
Niko hapa Isili, unajua nimeshikwa mashati kama kidogo na watu na walia. Wanasema Yesu sio mtoto wa Mungu.
Waislamu,
Nipe dakika kidogo customer, naomba. Kidogo tu, kuna mtu hapa anatusumbua akili.
Yesu si mtoto wa Mungu.
Niko kwa mic, niko kwa mic.
Wewe, Yesu si mtoto wa Mungu.
Ndio anasema unasikia hivyo customer, tafadhali kidogo.
Mwambie huyo customer silimu.
Haraka haraka, niko na customer.
Anasema huyu Jeffrey ameshikwa Isli na waria, wanasema Yesu si mtoto wa Mungu.
Ilikuwa napita nasikia mwalimu ako wapi mwalimu huyu, nasikia mnaita mwalimu. Anasema ati Yesu sijui sio mtoto, ako wapi?
Sasa anamaliza hivi.
Nikakasirika kabisa.
Ulikasirika ndio ukakasirika sana. Sasa nisikilize. Hii Qur'ani kwanza ni kwa ajili ya watu wote.
Hapana, waliiteremsha akina nani? Ni akina nani waliiteremsha?
Ni Mwenyezi Mungu.
Hapana, kwani Mwenyezi Mungu ni wengi waliowateremsha wakaletea nani?
Nasema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi.
Ngoja arudie.
Hebu ngoja Geoffrey. Aswa mpatie Geoffrey, mpatie mic. Mpe mic kwanza, mpe mic. Geoffrey, subiri.
Wakati
Geoffrey subiri, sio kelele, usihubiri.
unajua iliniuma.
Nasema hivi, ikuume tu hivyo hivyo. Hata mtoto akipelekwa hospitali akipigwa sindano huwa analia, lakini ndo anapona hivyo. Hata wewe ukilia tunajua ni dawa imeingia.
Ni sawa tu.
Tunarudi kwa mada. Qur'ani ni kwa ajili ya watu wote. Tunarudi kwa mada. Nisikilize sasa. Yesu si mtoto wa Mungu. Wewe unasemaje?
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Sasa sikiliza swali yangu. Sikiliza swali yangu. Yesu si amezaliwa na Mariamu? Mariamu si amebeba miezi 9? Si akazaa Yesu?
Ngoja.
Sawa? Si akazaa Yesu?
Kabisa.
Si 9 months alikuwa amebeba mimba na akazaa?
Kabisa.
Sio wewe umezaa.
Ngoja kwanza.
Nisikize, sio wewe wala sio Wakristo wengine.
Sio mimi.
Nani amezaa Yesu?
Ni Roho Mtakatifu.
Nisikize basi, nani alibeba mimba na akafanyaje?
Ni Mariamu akazaa.
Swali sasa, sikiliza. Swali sikiliza. Waswahili wanasema amjuaye mwana ni mama. Swali nauliza, wapi Mariamu alipomzaa Yesu akasema huyu ni mtoto wa Mungu? Leta hiyo andiko.
Sasa ni nini mnashika?
Umesikia swali? Umesikia swali?
Sasa nimepewa nilete andiko, wewe umeanza mdomo.
Godfrey, Godfrey, Godfrey. Nisikize.
Kwani nimeshika?
Ngoja, Godfrey. Unasema unaitwa nani?
Unaona madharau?
Nisikize basi.
Hiyo ni madharau.
Unasema ngoja, ngoja. Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey.
Unajua maana ya Godfrey?
Si ndio?
Si nimeandikwa God kisha FRY. Maana yake unafurahi God. Na hiyo ni matusi na ni kufuru. Badilisha hiyo jibu. Nasema hivi, badilisha. Nasema hivi ni Godfrey na uwezi kufurahi Mungu. Sasa narudi kwa swali. Wewe mwenyewe jina yako imekubetray. Subiri, jina yako imebetray. Badala ya kutetea Mungu, unafurahi.
Ngoja kwanza, unajua hata wewe nisikize kwanza.
Nisikize. Godfrey, nisikize Godfrey.
Hata wewe nisikize.
Nisikize.
Huku niita uniambie yote.
Haya, sikiza swali yangu.
Sasa nikae hapa nikae hapa.
Narudia swali, narudia swali.
Rudia haraka.
For the last minute. Nauliza hivi, kwa kuwa Mariamu alibeba mimba miezi 9 na akazaa Yesu, na Biblia ikasema ni kifungua mimba wa Mariamu.
Kabisa. Kabisa.
Swali inauliza, wapi Mariamu alishuhudia akisema huyu Yesu ni mwana wa Mungu?
Ni mtoto. Asante sana.
Leta.
Naweza kosa kujua fasi pahali iko.
Ehe.
Lakini nitakuelezea juu nitasaidiwa na dawa.
Oh.
Kwanza. Hapana, unajua wewe utupei nafasi.
Nasema hivi, nisikize.
Mimi nakupenda nafasi yako unaongea. Jibu yako nimeikamata kabisa.
Iko hakuna kwa andiko, iko andiko
Ya kwa aiko. Ngoja kwa kitu ya kwanza. Mariamu alikuwa virgin. Sio virgin.
akiwa nini? Akazaa nani?
Akazaa Yesu akiwa bado mtoto mimba akiwa virgin.
Akiwa maji, akiwa maji, akiwa
Sasa alizaa mtoto bado virgin ilikuwa na mtoto.
ukiongea ngoja na nyamaza nikusikize.
Ati nikiongea.
Nikiongea pia wewe unyamaze, sawa?
Haya.
Haya, ongea nikusikize. Ongea.
Sasa tuanze.
Ongea sasa.
Yesu ni mtoto wa Mungu. Tulianzanga hapo.
Tulianzia hapo.
Si ndio?
Mimi nikakuulizaje?
Ngoja kitu ya kwanza. Unajua na nyinyi mkasema Yesu ni mtume wa Mungu. Si ndio?
Wewe unakubali hiyo?
Ngoja, hiyo ni yenu.
Unakubali wewe?
Hiyo ni yenu ya kwamba Yesu, kitu ya kwanza Yesu
Godfrey. Ngoja kidogo, kidogo. Unajua tukikubaliana ndo mzuri sana.
Twende pole pole.
Wewe unakubali Yesu ni mtume wa Mungu?
Yesu ni mtoto wa Mungu aliyetumwa na Mungu.
Si mtume. Kwa hivyo ni mtume wa nani?
Ni mtoto wake akatumwa na Mungu.
Kwa hivyo si mtume.
Ngoja, kwa sio mtume yeye.
Subiri kidogo, subiri. Ukasema Yesu si mtume, sawa? Waislamu mmesikia hamjasikia? Sasa Biblia inafaa iseme.
Wamesikia?
Wewe umesema Yesu si mtume.
Na mimi nimesema Yesu ni mtume. Subiri sasa.
Yeah.
Biblia ituambie kama ni mtume au si mtume.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, twende pole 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 pole.
Subiri kidogo, usiende mbele, usiende. Subiri pole pole basi, pole pole.
Unajua wewe unaijua maandiko ya karibu yote, unajua hapa na unajua hapa. Sasa mtu wa pikipiki hana time ya kusoma Biblia hapa na nini?
Godfrey, subiri. Ngoja ngoja, Biblia ngoja, nikiongea unanyamaza.
Twende pole pole. Kitu ya kwanza tuelewane.
Tuelewa.
Wacha twende pole pole.
Pole pole pole, nisikize basi.
Kwangu sasa Yesu
Kabla kwako. Kidogo basi nisikize. Godfrey, hapa ushahidi wetu huwa unatoka katika maandiko.
hey.
Kama ina maneno ya kuhubiri tu, tungebaki msikitini na wengine wabaki kanisani. Hapa kuna Qur'ani na kuna Biblia. Mtu akisema neno atoe evidence. Wewe ulisema Yesu si mtume, mimi nikasema Yesu ni mtume. Biblia iko pale na Qur'ani iko pale. Subiri, ukisoma Qur'ani Suratul Maida ama ukisoma Suratul Imran, Suratul Maryam inasema Yesu ni mtume. Tunarudi kwenye Biblia sasa. Waebrania 3:1 isomwe, urudi mic, uchukue mic. 3:1 Waebrania. Asikilize.
Mtafute maiki ingine.
Mpe
Haitaletwe hali hao wote kununua maiki 18,000 tunashindwa hapa.
watanunua. Tutanunua.
Tumsaidie hapa haraka haraka twende.
Haya, patie. Haya, mpatie kwanza. Mpe asome mic, ni kesho inaletwa ingine.
Kwa nini yako upeani?
Haya.
Unataka tu yako nipeane.
Kwa sababu ndio amekaa karibu na Biblia. Mpe asome.
Kwa hiyo amekuwa maskini.
Mpatie basi asome.
Ukikuja kwa kanisa maiki ni mingi.
Kumbe bwana Godfrey, usipende.
Iko na maiki zao, pasta ako na yake. Unaona? Sasa hii tunashinda tukirudisha hapa, tukirudisha hapa.
Haya, sawa, utapewa.
Hapana.
Mpe asome haya kwanza. Mpe asome 3:1 Waebrania.
Kwanza tukununulie maiki.
Asome hiyo haya kwanza. Sawa, mpe asome kwanza. Mpe. Unapenda mic kama ice cream. Mpe hiyo. Hii sio ice cream. 3:1. Unapenda, unajua Godfrey hapewi mic kanisani. Sasa anasikia raha ile kushika mic. Kanisani huwa anafagia kanisa. Sasa hivi amekuja hapa anasikia raha.
Wewe soma baba.
Sasa kesi tumepeleka kwa Biblia. Subiri. Godfrey sikiliza.
Pikipiki pale mwambie iangaliwe.
Tulia, pikipiki iko sawa, tuko hapa nayo. Iko hapa. Godfrey sikiliza.
Sikiza.
Nisikize. Wakristo sikizeni. Godfrey sikiliza.
Kabisa.
Wewe ulisema Yesu si mtume. Mimi nikasema Yesu ni mtume. Sasa tunasoma Biblia iseme kweli. 3:1 Waebrania soma.
Na hana maandiko mwalimu mwenyewe.
Anzia moja.
Soma hiyo.
3:1 inasema.
Anzia moja, anzia moja.
Anzia moja.
3:1 inasema,
Anzia moja, 3:1.
kwa hiyo ndugu watakatifu
Kwa hiyo polepole. Ndugu watakatifu.
Sikiliza ndugu watakatifu.
wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
Ngoja. Ni Biblia unasoma, sio Qur'ani.
Soma pole pole.
So Biblia lazima tukutrain venye tunasoma polepole.
Pole pole. Soma pole pole, soma pole pole.
Unaambia hao watu
Anza tena.
anza polepole.
Huyu anafanya practice ya kuwa pastor mwalimu.
Soma mwalimu.
Inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu,
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
Ngoja, ngoja, ngoja. Walia ndugu zangu walia. Kwa hiyo
ndugu watakatifu. Bwana Godfrey, kiti yako ndio hiyo, tulia hapo.
wewe
Kiti ndio hiyo, tulia hapo.
kitu na msumari hawezi kaa.
Tulia. Kiti na maswali na soma sasa, soma, sikilize.
wewe unasimama.
Sikiliza sasa. Godfrey, sikiliza hiyo haya. Wewe Festus tulia.
Kwa hiyo
Festus tulia. Godfrey sikiliza haya. Sikiliza haya,
ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Ndugu watakatifu wenye kushiriki wito wa mbinguni,
mtafakarini sana
mtafakarini sana.
mtume
Ati nini?
mtume mtume na kuhani mkuu na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Ati nini? Nani? Nani? Kumbe Biblia Yesu imemwita nani?
Ngoja, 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 ngoja.
Kumbe Biblia Yesu imemwita nani? Kumbe Biblia Yesu imemwita nani?
Mtume
Huyu anasema ni mwana wa Mungu. Ulitoa wapi hiyo maneno? Mpatie sasa. Mpe. Godfrey.
anasema hana maandiko.
Ngoja, ngoja.
Aya, Godfrey.
Kuhani mkuu ni nani?
Kuhani mkuu ni Yesu. Tena Yesu ndo ameitwa mtume. Nisikize. Subiri Godfrey.
Ndio tunauliza kuhani mkuu ni nini?
Usikatae. Usikatae. Ngoja nimalize. Godfrey sikiza. Kuhani mkuu Biblia imemuita kuhani mkuu, hatuna shida na ni Yesu.
Nani huyo? Ila aje atakuwa aje mkubwa?
Haya sawa, nisikize basi. Kisha akaitwa ni mtume. Hii neno mtume husikii. Nisikize, husikii.
Kuna pahali uliniruka. Mimi nilisema Yesu ni mtoto wa Mungu aliyetumwa.
Haya, na swali. Na swali.
Sasa wewe unatoa mfano, unakuja hapa kwa kutumwa.
Haya, nisikize basi. Haya, na swali sasa.
Umesema Yesu ni mtoto wa nani?
Na unajua mimi nikikuru pesa inapotea baba.
Haya sawa, pesa utapata.
Nikiangalia tu na macho yangu.
Ufalme wa mbinguni ni bora kuliko pesa.
Tuongee ukweli.
Sikiliza wewe. Yesu umesema ni
Lakini pia pesa ni mzuri baba, ni tamu.
Sawa.
Inajaza majibu yote baba.
Haya sawa, nisikilize basi.
Unajua lazima tunapelekana.
Sawa.
Na tuko dunia lazima tuzunguke.
Nataka nikubali sasa, nisikilize.
Ya mwisho.
Ya mwisho sasa. Umesema Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Na Mungu amezaa Yesu, sawa?
Hapana, Mungu kutumia Roho Mtakatifu.
Amemzaa Yesu.
Kutumia Roho Mtakatifu Mariamu akapata mimba.
Kwa hivyo nisikize kidogo basi. Tuelewane hapa. Yesu amezaliwa na nani? Na nani?
Na Mariamu.
Mariamu.
Ya.
Kwa hivyo Yesu akimwona Mariamu anamuita mama, sawa?
Mama kabisa.
Na akimwona Mungu Mariamu na Mungu wakionana.
Baba.
Waislamu takbir! Subiri, mpatie msemaji, mpe huyo msemaji, mpe huyo msemaji, mpe Hosea 2:2 asome, mpe asome Hosea 2:2, anacheka.
Wachana huyu.
Anajua hii imani, hii akida indirect inamfanya Mariamu mke wa nani?
Roho Takatifu.
Mke wa nani?
Mungu amelala.
Na Mungu hana mke.
Qurani asema
2:2. Wewe Almayo tulia. Tulia ni mkarange na mafuta yake. Tulia wewe. Tulia ni mkarange na mafuta yake.
Soma haraka, soma haraka.
Soma hiyo aya 2:2.
Waambie Mariamu.
Hosea 2:2.
Sikiliza wewe mchungaji.
Abotali sabotali siku.
Almayo tulia. Tulia Almayo. Huyo ni mtu nataka kumtoa kanisa, ubaki peke yako. Tulia. Huyo anakuja msikitini. Tulia, tulia. Asoma hiyo.
Inasema Hosea 2:2.
Sikiliza Mungu anasemaje? Huyu amesema Yesu ngoja, huyu amesema Yesu akimwona Mungu anamuita nani? Baba. Na akimwona Mariamu anamuita nani? Mama. Mimi nikauliza, ikiwa mmemfanya Yesu ni mtoto wa Mariamu na mtoto wa Mungu, Mariamu na Mungu wakionana automatically amecheka akijua Mariamu ni mke wa Mungu. Sasa sikiliza Biblia inasemaje. Soma hiyo. Soma Hosea 2:2. Tulia Almayo.
Unaongea
Tulia, mpe asome Biblia. Tulia, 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 asome Biblia. Imani yako hiyo itakuchoma.
Dawa inaingia.
Soma hiyo. Dawa ishaingia.
Dawa inaingia hiyo.
Mimi nashangaa, msomaji, nashangaa.
Naam. Ndio.
Nampiga huyu dawa, yule analia kule. Maanake subiri, maanake anajua mwenzako akinyolewa tia chako nini?
Osmosis.
Maji. Sasa anajua yeye ni next patient. Anaanza kupiga kelele. Soma Hosea 2:2.
Dawa inaingia through diffusion.
Soma hiyo 2:2.
Msihini mama yenu.
Sikiliza, Mungu amekasirika sasa. Anasema msihini huyu mama yenu huyu Mariamu.
Msihini kwa maana yeye
Msihini kwa maana yeye huyu Mariamu huyu Mariamu si mke wangu,
si mke wangu, wala mimi si mume wake,
wala mimi Mungu si mume wake. Short and clear. Mungu ameruka Mariamu na Yesu. Yesu anabaki ni mtoto wa nani?
Mungu. Mungu.
Marko 6:3.
Marko 6:3.
Marko 6:3. Soma hiyo.
Marko 6:3.
6:3. Soma hiyo Marko 6:3.
Inasema hivi mwalimu.
Sikiliza hiyo Marko 6:3. Sawa, soma hiyo Marko 6:3.
Huyu, huyu, huyu si yule seremala
Sikiliza. Huyu Yesu. Wanasema Yesu ni seremala, fundi wa mbao.
mwana wa Mariamu,
Mungu.
kina nani
Mwana wa nani?
wa Mariamu, mwana wa Mariamu.
Oh, mpe. Patie. Godfrey.
Unajua
Nisikize Godfrey kidogo baba. Unajua you cannot serve two masters at the same time.
ni ukweli, ni ukweli hapo.
Ukisema utasikiza yule na unisikize mimi, utakuwa confused. Biblia inasema huyu si yule seremala, mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rudia tena. Mpe arudie usikie, hujasikia ilikuwa. Mpe arudie. Almayo tulia. Tulia Almayo. Hebu Waislamu songeni hivi.
Inasema,
Unajua Almayo hataki huyu bwana apate haki. Wewe unajua
sikiza vizuri andiko.
Unapoteza akisoma hiyo mistari mwalimu.
subiri kidogo. Baada dhuru. Wajigisa rana yake wax madowes.
Umejua maliza hiyo Marko
Hago dhuru. Dhuru.
Unaona huyu ni
6:3 soma
Tulia sasa, tulia.
waria.
tuone waliosema nani, wale wamekataa
Almayo wewe ni summun bukmun umyun fahum la yarji'un la yaqilun. Tulia. Wewe ni summun bukmun umyun.
Huyu ni waria, lakini waria fake.
Msomaji tulia sasa. Sasa Godfrey, sikiliza haya andiko. Aya soma.
Inasema
6:3 Marko.
Inasemaje?
Huyu Huyu si yule seremala.
Huyu Yesu huyu. Huyu si ni yule seremala, yani fundi wa mbao.
Ngoja, ngoja, kitu ya kwanza.
Endelea sasa.
Huyu nani?
Yesu.
Biblia imesema Yesu hapo.
Inarudiwa.
Na mbona usemi Yesu wewe? Wewe soma.
Ni Yesu.
Huyu si mwalimu anakuambia.
Ni Yesu. Inasema Yesu.
Huyu Yesu huyu.
Huyu Huyu Yesu Endelea.
Huyu Yesu huyu.
Leta nisome mama. Soma maliza hata huyu Yesu ako hapo. Hapo hapo. Wewe unasema huyu Unajaza Yesu nini?
Sasa wanavurugana wenyewe hapo.
Si ukoje huyu nani? Inaweza kuwa
Huyu si ni Yesu?
Wapi?
Soma mwalimu.
Anza moja.
Mwalimu anasema hivi.
Wapi?
Huyu si yule seremala.
Huyu Yesu si yule seremala.
Ngoja. Unajua wewe mwalimu, unasema huyu Yesu kwa Biblia imesema, leta hii Biblia yako. Hii Biblia ni original ama ni zile za Lazima tuangalie, si ndio?
River Road.
Unakuja hapa na Biblia zetu.
Isome mwenyewe.
Sina hapa mkitisha.
Asoma.
Kapi?
6:3.
Huyu si yule seremala.
Tulia kidogo.
Wapi Yesu iko wapi?
Tulia kidogo.
Ngoja, wapi Yesu iko hapo?
Tulia basi, tulia kidogo.
So, yani unadanganya hao watu.
Tulia basi. Godfrey, tulia basi. Tulia. Mpe asome sasa. Mpatie asome.
Mimi nataka kwenda juu masaa yako.
Utaenda kwanza, mpe asome amalize hiyo aya. Ndio uende, mpe asome amalize hiyo aya. Ndio utaenda. Soma hiyo.
Huyu Yesu huyu si yule seremala.
Wewe Yesu, usiweke neno Yesu. Usiweke neno Yesu. Wamekataa Biblia leo. Soma vile ilivyo. Soma ilivyoandikwa.
Kwa nini
Mpe asome.
Muhammad.
Huyu si yule seremala.
Endelea.
Ambayo Mariamu mwana wa Mariamu.
Haya, mpatie.
Huyu si yule seremala mwana wa
Mariamu. Mpatie sasa. Tulia kidogo. Fasar ah sanamka u sujuudayo maxaa keenay inay sanam u sujuudaan? Caqiidada ayaa ka qaldan, caqiidada ayaa la qalday, caqiidadana dadkani waxaa ka qalday Ibliis. Waa in anaga u toosino, sax miya sax maaha? Marka dadkaan caqiidada u toosinayno, adiga lid ha nagu noqon. Haddaad adiga gaalka waxba u sheegaynin, anaga u sheeganaye kursigaaga naga qaado, sax miya sax maaha? Haddana kursigan sida yeelaa aniga garanaya, ma yeelayo sida yeelayo, beriyaan yeelaya. Haddaad inta dhigtid oo nin rag aad tahay oo Kenyaati aniga iyo adiga iyo Kenyaati saran tahay, kursigan beri intaan ku arko, aan ku arko. Hadduu kursigan berito intuu soo gaaro uu maxallaga soo galo, aniga adiga mid baa Kenyaana, mid baa Kenyaan ahayn, sax miya sax maaha? Waddan xurri baan joognaa, qof qof kale ka cabsanaya ma laha. Meeshani qabiil iyo lacag ma taliso. Meeshani waxaa taliya dowlad nidaam iyo sharci ku dhisan, sax miya sax maaha? Qofkii oo shantaada furoodka maxaa la qofkii maxaa la dhahay? Sug. Waxaa la dhahay qofkii iska celi weyso, qofkii iska celi weyso shantaada furood kuelezea watu haki na kweli, sawa sio sawa? Marka aad baan kaaga xishoonay, aad baan kaaga xishoonay, waan ku xishmayn intaan ku xishmayn karno. Beecshiradaada hayso, laakiin berri haddii khasaare ku soo gaarto anaga hana eedin. Kursiyadaada 10 sac inta kuma dadka sanamka caabudayo wada professor ah sanamka u sujuudayo, maxaa keenay inay sanam u sujuudaan? Caqiidada ayaa ka qaldan, caqiidada ayaa la qalday, caqiidadana dadkani waxaa ka qalday Ibliis. Waa in anaga u toosino, sax miya sax maaha? Marka dadkaan caqiidada u toosinayno, adiga lid ha nagu noqon. Haddaad adiga gaalka waxba u sheegaynin, anaga u sheeganaye kursigaaga naga qaado, sax miya sax maaha? Haddana kursigan sida yeelaa aniga garanaya, ma yeelayo sida yeelayo, beriyaan yeelaya. Haddaad inta dhigtid oo nin rag aad tahay oo Kenyaati aniga iyo adiga iyo Kenyaati saran tahay, kursigan beri intaan ku arko, aan ku arko. Hadduu kursigan berito intuu soo gaaro uu maxallaga soo galo, aniga adiga mid baa Kenyaana, mid baa Kenyaan ahayn, sax miya sax maaha? Waddan xurri baan joognaa, qof qof kale ka cabsanaya ma laha. Meeshani qabiil iyo lacag ma taliso. Meeshani waxaa taliya dowlad nidaam iyo sharci ku dhisan, sax miya sax maaha? Qofkii oo shantaada furoodka maxaa la qofkii maxaa la dhahay? Sug. Waxaa la dhahay qofkii iska celi weyso, qofkii iska celi weyso shantaada furood. Kwanza natangaza almayo wewe kusema Yesu ni mtoto wa Mungu, kwanza hiyo ni kufru, wala sina shida nayo. Manabii walikuwa wanatumwa kwa sababu ya hiyo, ya nyinyi kusema Mungu ana mtoto. Mwenyezi Mungu alikataza hayo na akatuma manabii kwa correct watu.
Sura ya 37 aya yake 150. Soma hiyo.
37 150.
Soma hiyo kwanza niwaweke sawa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje?
Je, tumewaumba malaika?
Je, Enda 51.
51. Tahadharini kwa uzushi wao, wanasema kuwa
Soma polepole.
Mwenyezi Mungu.
Anza tena.
Tahadharini kwa uzushi wao.
Mungu anatoa tahadhari, anatoa warning, anasema tahadharini kwa uzushi wao. Kuna uzushi ambao Allah anatuhadharisha nayo. Ni uzushi gani? Endelea.
Wanasema kuwa
Wanasema ya kuwa
Mwenyezi Mungu amezaa.
Wanasema Mwenyezi Mungu amezaa. Hii ni tahadhari, na Mwenyezi Mungu anasema ni uzushi. Kama ni uzushi umetoka wapi? Endelea sasa.
Na hakika, wao bila shaka,
Na hakika wao bila shaka kina Almayo na Stefa.
ni waongo.
Endelea. Na bila shaka, bila wasiwasi,
Bila shaka wao ni waongo.
Ati nini?
Bila shaka na hakika wao bila shaka ni waongo.
waongo. Kwa hivyo mtu akisema Yesu ni mtoto wa Mungu, huyo ni nani?
Ni mwongo.
Mwongo. Na ukiona mwongo, dawa yake ni kumletea ukweli. Kwa sababu uongo dawa yake ni kuleta ukweli. Batili ikikuja unaleta haki. Haki kazi yake ni kucancel batil. Allah anasemaje? Wazaa alhaq, aya inasemaje? Qul wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kanat zahuqa.
Jaa alhaq
Kawaida haki huwa inaondoa batil. Sasa haki ni gani? Haki ni kuwa Mwenyezi Mungu hana watoto. Almayo alichokataa ni ile kusema Mungu hana mke. Swali sasa, ikiwa Mungu hana mke na Yesu ni mtoto wa Mungu, Mariamu ni ya kazi gani? Mariamu ni ya kazi gani? Sio Yesu angedondoka kutoka samaa mpaka chini, pwa! Ndio Mungu amezaa mtoto bila nini? Mke. Sasa wewe unakubali Mariamu ni mama wa Yesu na Mariamu ndo amezaa Yesu, kisha unasema Yesu ni mtoto wa Mungu, kisha unakuja unatuambia Mungu hana mke. Kama hana mke, kwa nini Mariamu amezaa Yesu? Mungu si angezaa Yesu bila Mariamu? So hii ni kutudanganya. Mshachukua Mariam mmefanya ni mke wa Mungu, na mkamchukua Yesu mkafanya ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo tayari Mungu mshamwekea mke na mshamwekea mtoto. Qur'ani inasemaje sasa? 18 Suratul Kahf aya yake ya 4.
18:4 Kahf.
Wayundhir alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilm wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim wa in yaquluna illa kadhiba. Uongo inabaki pale pale. Huwezi kusema uongo Almayo na nisikuambie umesema uongo, hata kama wewe ni mzee.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hiyo ni urongo na inabaki kuwa uongo. Ukweli Allah hakuzaa mtoto. Hiyo ndiyo haki na hiyo ndiyo aqida sahihi. Aqida yoyote inayosema Mungu ana mtoto ni aqida batil. Soma hiyo sasa.
Na kiwaonye wale wanaosema
Sasa tunakupatia the last warning, kiwaonye wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema Allah amejifanyia mtoto kupitia Mariamu. Endelea sasa.
Wao hawana ilmu juu ya jambo hili.
Kwanza hawana elimu. Tatizo ya Almayo hana ilmu. Ungetafuta elimu kwanza ndiposa uwe Mkristo. Wewe unakuwa Mkristo bila elimu. Sasa si mtihani huu? Mkristo yeyote aliyesoma na mwenye elimu huwa anasilimu. Ukiona mtu hajasilimu, huyo sio Mkristo mwenye elimu. Endelea.
Wala baba zao hawana ujuzi
Hawana baba zao hawana ujuzi
juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
Wanajisemea tu. Endelea. Hawasemi.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao.
Endelea.
Hawasemi ila uongo tu.
Ni nini? Hiyo ni uongo tu. So ukisema uongo, sisi tuko hapa kukuambia Almayo, wewe ni mwongo, unadanganya. Bas. Waislamu sawa sio sawa? Lakini mdomo hailipiwi ushuru, hakuna kutax mdomo. Mtu anaweza ongea ile kitu anataka, anaweza danganya, anaweza kuamua kusema ukweli. Almayo, kama umeamua kusema uongo, endelea kusema uongo. Lakini haki ni kuwa Yesu si mtoto wa nani? Wa Mungu. Mpatie sasa. Aka tu. Kaa tu usitoke. Yaani unataka ukidanganya usimame.
Anajibu.
Haya, mpatie, ana jipu ya miguu. Almayo.
Wala, tulia, umehubiri, umechukua nafasi, umeeneza uongo wako yote.
Habari yako? Nilikuwa naelezea kuhusu hawa watu wa viti.
Hiyo ni sawa.
Wewe.
Hiyo ni sawa, lakini hata usisirike. Umepoa?
Mimi niko poa kutoka mwanzo.
Wacha nisalamie Mwalimu Salim bwana.
Sali pia amekusalamia.
Asante, nampenda huyu mwalimu bwana. Huyu ndio mwalimu wangu ya muhadhara. Nilikuwa namnyorosha.
Kama ni mwalimu wako silimu. Basi ndio hivyo hivyo.
Amesemaje?
Patie msichana yako. Haya.
Hii mzee bwana ana wake ngapi tena anataka msichana yangu?
Tumeruhusiwa nne. Fankihu ma taba lakum minan nisai, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum an la ta'dilu fawahida.
Hiyo ni usharati hapa duniani.
Wewe una nguvu ya ngoja.
Hiyo ni usharati umeruhusiwa.
Almayo, tumeruhusiwa, nisikize basi.
Endeleeni, utakuta siku ya Kiyama.
Tumeruhusiwa, nisikize basi.
Wacha niweke swali yangu.
Ngoja kidogo, umesema ni washerati. Tumeruhusiwa wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne.
Na janna.
Subiri kidogo nimalize. Lakini kama huwezi fanya uadilifu wa kazi ya kiume ukatosheleza wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, kama huwezi kuwatosheleza, gari yako gea ni reverse, basi baki na ngapi?
Moja.
Moja. Wewe sasa gea yako ni ya reverse, yetu ni ya forward. Tuko na wangapi? Wanne.
Umejuaje
Tunafuata sunna. Wewe huna nguvu, subiri, huna nguvu ya kiume.
Hata wewe ngoja bwana.
Subiri, nakupa sa advice. Tafuta haba sauda na utafute asali kidogo, utakuwa mwanaume kamili, utaongeza mke wa pili. Endelea sasa, uliza swali.
Umeniona mimi sio mwanaume kamili, ulikuwa chini ya kitanda yangu.
Sikuwa chini ya kitanda yako.
Umeniona wapi?
Nasema hivi, Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini?
Inna lillahi.
Dalili ya mvua ni nini?
Oya!
Subiri kidogo, nisikize kidogo.
Umejiaibisha bwana.
Sikuwa chini ya kitanda, lakini Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Sasa dalili ya mtu ambaye hana nguvu ya kiume ni kukaa, subiri kidogo.
Ajabu sana. Na
Dalili ya mtu ambaye hana nguvu ya kiume ni kukaa na mke mmoja kama taa ya pikipiki.
basi hata Mungu alikosea wakati amemtengenezea Adamu hivi, hata Mwenyezi
Hiyo ndo kawaida.
Malmayo, mimi Almayo umesema nikusalimie, si ni kweli?
Mungu amekosea basi. Na haki napenda bwana.
Mimi nakupenda sana kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Lakini kitu moja, Mungu alianza uoe wangapi?
Ati nini?
Alianza na hakuna mwanaume kawaida ambaye hana shida yoyote. Hii wacheni mambo ya one wife one man trust condom. Wacheni hiyo. Kila mkikufa, jamani Waislamu, Wakristo, mapasta, mabishop, masanasiasa, wakikufa unaona watu wanakuja na watoto. Ni kweli sio kweli? Wanakuja na watoto na unaona mtoto ni copyright. Kama kulikuwa na vice president wa Malwa, walikuja watoto watatu, hata kutembea sawa sawa, yaani hauhitaji DNA. Wewe na tunaona, si unaona tumbo kubwa, ukiwa na tumbo kubwa huwezi madhi na wewe acha, kaa tu na hiyo moja.
Mwalimu.
Waislamu takbir!
Na wewe umeniaibisha.
Tulia. Tulia sasa. Wewe mwenyewe una kitambi kubwa uwezani. Tulia. Sasa nisikize basi.
Kitambi kubwa sina siku hizi.
Hayo nini tu ni nguruwe nyingi ndani. Na pombe kidogo.
Na yako iko na nini?
Maziwa ngamia, nyama ya ngamia.
Iko na asali.
Tulia.
Yako iko na asali.
Sasa subiri.
Weka hapa kwa hoteli.
Tulia.
Jaza popo wapake buluban.
Tulia.
Yako ni asali.
Tulia sasa. Nasema hivi Almayo, na swali ndogo nataka nikuulize.
Mimi ndio nakuuliza.
Kidogo. Utauliza lakini nataka nikuulize kidogo. Mungu wenu, si umesema ana watoto?
Haya. Asante.
Si ndio umesema ana watoto? Sema ndio.
Yesu ndio mwana yake.
Hiyo Yesu.
Biblia inasema Allah anakataa.
Sawa. Sawa, hatuna shida. Yesu nasema hivi, hii ya Yesu tunakuja.
Una uzima milele, endelea.
Huyu Mungu wenu, huyu Yesu ni wa mwisho. Alizaliwa tu juzi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla yake watoto walikuwepo wanadamu. Swali nauliza, huyu Mungu wenu ana watoto ama hana? Watoto anayo ama hana?
Kwani nimekusomea aje?
Kabla usome nijibu tu, hata hataki tupoteze time.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na mimi nimefanyika mtoto ya Mungu.
Sijauliza Yesu, nasema hivi.
Ala, kama uulizi Yesu nataka nini?
Ngoja nisikize kidogo. Nauliza hivi, Mungu wenu watoto anayo ama wa kike na wa kiume?
Anayo yote.
Huyu mtoto wa kike wa Mungu nikioa, Mungu anakuwa nani kwangu?
Baba mkwe.
Semeje? Sema takbir.
Ona sasa, subiri.
Ujinga utarudisha kwa ujinga wako.
Subiri, subiri.
Biblia inasema swali ya ujinga rudisha kwa ujinga wake.
Subiri. Subiri, subiri, subiri. Sasa hiyo hoja nayo, hoja ni hii sasa.
Lete watu wajifunze bwana. Ai.
Nisikize, Mungu ana wasichana na ana watoto wa kiume, wa kike na wa kiume. Akiolewa mtoto wake wa binti yake akaolewa na mtu mwingine, tayari Mungu ashabadilika, sio Mungu tena, ni shemeji au ni baba mkwe. Unaona, ni jambo ambalo Qur'ani imekuja kupiga marufuku. Hiyo ni kufuru kubwa sana. Qur'ani 16 aya yake ya 57. Sikiliza Mungu anavyokupiga radi.
Alafu hata yangu utasoma, wacha usiwepe.
Aya yako itasoma, sio yako.
Unaosha brain ya hii watu watajua ukweli.
Aya, mpe asome, mpe asome sasa.
Wewe challenge kwa njia yoyote.
Aya, mpe sasa, mpe.
Alafu hata yangu utasoma.
Ulikufuru, ulisema Mungu ni shemeji.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yaani hao watu watafikiria. Wallahi almayo, wewe uko na miaka 50 60 unaamini Mungu ni shemeji? Ai! Yaani unaona unaoa msichana ati ni msichana wa Mungu. Mtoto ya Mungu. Ai, hii kufuru hata kama ni kufuru imezidi almayo. Ai, hata kufuru unafaa kufuru kidogo kidogo. Wewe kufuru ile kubwa. Wuxuu aaminsan yahay Ilaahayga asagaa abuurtay, gabdhuu dhalay. Gabdhahana haddaad ka guursatid muxuu ku noqonayaa? Qofka gabadhiisa guursatid muxuu ku yahay? Ha? Seedi meel mise sodog? Ilaahayga sodoga uu leeyahay shemeji. Walla gaala. Yaa wax ka dhaadhicin jiray? Sodog ma laha. Walaahi sasa. Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kufru sana hii. Ehe.
Na wanamwekea Mwenyezi Mungu mabinti
Sikiliza, wewe ambaye unamwekea Mungu binti hata ana msichana, endelea.
kuwakazaa watoto wanawake.
Mnasema Mungu amezaa watoto wanawake.
Subhana,
Subhanak, Mwenyezi Mungu ametakasika na hiyo kufru. Endelea.
ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo,
Mwenyezi Mungu ametakasika na hayo ambayo Almayo unamtukana nayo.
hali wao wanajitakia wanawapenda, nao ni watoto wanaume.
Ehe. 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 Ehe.
Na mmoja katika wao anapopewa habari ya kuzaliwa kwake mtoto wa kike,
Tulia sasa. Hii ndo Mungu amekataza na Qur'ani imerudia sura ya 6 aya yake 100. Soma tena hiyo.
Sura ya 6 aya yake ya 100 ambayo kwamba inasema
Sikiliza na kufundisha Almayo, kama unaweza fundishika, sikiliza kwa makini hizo aya mbili tu ya Qur'ani. Nimetoa sura ya kwanza suratu Nahl, suratu Nahl, sio sura ya 16 ni suratu Nahl, ni suratu Nahl. Sasa nakusomea suratu An'am sasa. Ya nyuki nimekusomea, sasa bado ya An'am. Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Na juu ya hivi
Na juu ya hivi
wamemfanyia Mwenyezi Mungu majini
wamemfanyia Mwenyezi Mungu majini kuwa washirika wake,
kuwa washirika wake, hali yeye ndiye aliyewaumba, si majini.
Ehe. Endelea.
Na wanamsingizia Mwenyezi Mungu
Sasa wanamsingizia Mwenyezi Mungu hawa Wakristo
kuwa ana watoto wa kiume
ana watoto wa kiume na wa kike.
na wa kike.
Nyinyi ndio mnasema hivyo, Mungu ana watoto wa kiume na ana watoto wa kike. Ukiniuliza wapi mnasema hivyo, niko na andiko ndani ya Biblia mnasema Mungu ana watoto wa kiume na wa kike. Endelea sasa.
Wakasema haya pasipo kujua.
Muliyasema hayo kwa sababu hamuna ilmu.
Ameepukana Mwenyezi Mungu na upungufu,
Mungu ameepukana na upungufu huo. Kusema Mungu ana mtoto tayari ni upungufu, na Mungu ameepukana na upungufu wa kuwa na watoto. Endelea.
na yu juu kuliko yale wanayomsifu nayo.
Ehe, Mwenyezi Mungu yuko above that, yuko above na ile maneno mnamsifu nayo. Endelea.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Mwenyezi Mungu ndo muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana
Inawezekanaje? Sikiza Almayo, inawezekanaje awe na mtoto? Endelea.
hali hana mke?
Mke, hali hana nini?
Mke, mke.
Hali hana nini? Mke. Endelea.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu.
La kitu mpe sasa. Ameumba kila kitu Allah, hana mke, hana mtoto. Sasa kama umenisikiliza umenielewa. Haya, ongea nakupa time.
Nimekusikiliza, unipe time.
Umeelewa lakini?
Umesema Mungu ni shemeji yangu.
Wewe ndio ulisema? Sio mimi.
Tangu jana ulifanya Mariamu mke ya Mungu.
Wewe ndio ulifanya.
Mariamu katika Qurani amezaa Isa, katika Biblia amezaa Yesu. Kama Mungu ni shemeji yangu, hata shemeji ya Waislamu.
Hapana. Hapana.
Hata ni shemeji.
Mariamu sio mke, sikiza Almayo.
Sasa simamisha hapo, wacha video anaongea.
Mariamu sio shemeji ya shemeji.
Tulia, tulia, wacha mchezo.
Ah, nimetulia.
Kelele.
Hata shemeji yako Mungu.
Mungu sio shemeji.
Unacheza na Mungu na maandiko takatifu unaharibu.
Nasema hivi.
Hata maada haiko, lakini ongea kweli na usicheze.
Ngoja Almayo. Haya. Nisikize, Qur'ani inasema inamkinikaje Mwenyezi Mungu awe na mwana hali hana nini?
Mke.
Kumbe Mariamu si mke wa nani?
Kwani Mungu angekuwa na mke? Kwanza angalia, Mungu angekuwa na mke angezaa.
Kumbe Mungu hana nini? Ngoja, Mungu hana nini?
Hiyo ni Mungu gani?
Mungu hana mke, sawa?
Inauliza Quran, Allah anauliza. Mwenyezi Mungu anakuwa na watoto mbali hana mke. Angekuwa na mke angefanyaje?
Haijasema hivyo, haijasema hivyo. Imesema hivi, inasema hivi, inawezekanaje awe na mwana hali hana nini?
Amesemaje? Hana mke.
Sasa nasema hivi, Mariamu si ni mama ya Yesu?
Si ndio?
Na unasema Yesu ni mtoto wa nani?
Si hata Qurani inasema Mariamu ni mama ya Isa.
Sawa. Kwa hivyo unasema hivi, Yesu amezaliwa na Mariamu, unadai Yesu ni mtoto wa Mungu.
Ni masemeji. Ndio.
Indirectly unasema Mariamu ni mke ya nani?
Wewe ndio umesema na Biblia semi, Qurani asemi, hiyo ni chukizo, unaongea uongo.
Sio mimi. Akida yako. Hiyo ni akida yako ya kusema Mariamu amezaa Yesu ambaye ni mtoto wa Mungu, maana yake Mariamu ni mke wa Mungu indirectly.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.